Wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Nakukaribisha tena kwa mara nyingine, ni kwa ajili ya kupata kusikiza neno la Roho Mtakatifu, neno la Mungu wetu aliye hai. Nataka leo tujifundishe nanyi kuhusu jambo la muhimu sana. Tunapoogopa, tunapokumbana na hali ngumu za maisha, kisha tuzame, yupo Yesu tayari kutuokoa sisi. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai na kutukuza Bwana usiku huu, nikisema ni asante Bwana wangu uliye juu hai. Baba, nakabidhi kila roho ambayo Bwana inaenda kusikiliza neno hili Bwana, na kila nafsi ambayo Baba inaenda kusikiliza neno hili Baba, na mbele zako Baba, itakase, fungua masikio yake ya kiroho ipate kusikiliza na kushika maandiko haya, na Baba ipate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya muovu na ikataa na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, napanda mbegu hii katika mioyo za watu wako Baba majeshi, acha ikanawiri Bwana majeshi, ikatoe mazao ikawasaidia kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya mapenzi ya watu wenye nia mbaya Baba naharibu kila nyara yote na anga zote za gizani Baba, nimeziteka katika jina la Yesu Kristo. Nimeziweka chini ya miguu zangu na kuzikanyaga na kuziharibu kwa uwezo wako, e Mtakatifu wetu. Asante Bwana utakapotenda na jina lako lipate kuinuliwa. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Wapendwa, kuna Mungu ambaye huokoa watu. Tumepitia katika mambo mengi, tumeona mawimbi mengi katika maisha tukaogopa. Bwana asifiwe sana. Tumeona mawimbi yakija, matatizo yakija, tukaingiwa na roho ya uoga, tukaogopa, tukaanza kuzama. Bwana asifiwe sana. Lakini katika yote yupo Mungu ambaye yuko tayari, yuko radi kukushika mkono na kukuokoa. Mungu wetu anajua kwamba tunayopitia wakati mwingi hutulemea. Ndio maana Yesu akasisitiza kwamba na imani zetu zifanye kazi. Yesu akasema kwamba hata utakapokuwa na imani kidogo, inaweza ikamrisha mlima ukang'oka ukapandika baharini. Mbona Yesu alikuwa anasisitiza kuhusu imani? Mbona Yesu alikuwa anaita watu wenye imani haba? Alijua kwamba licha ya imani haba, lakini tutakapoamini kwa imani haba zetu, basi ataweza kututendea sisi. Maana anaelewa kwamba sisi ni wanadamu na tuna mapungufu. Sisi ni wanadamu na bila shaka huwa tunashuku mambo, maana hatuna uhakika. Maana sisi hutazama kama wanadamu, lakini yeye hutazama kama Mungu. Bwana asifiwe sana. So unapopitia mawimbi, majaribu, matatizo, vilio vya hapa na pale, utakapopasa sauti yako na uite Mungu, basi yu radhi kukupokea, yu radhi kukuokoa na kukupa ushindi. Mpendwa, asoma nami katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wake wa 14 mstari mdogo wa 30. Hii hapa ni story ya hadithi ya Petero wakati ambapo alimwona Yesu akitembea juu ya maji. Pia yeye akatamani sana kutembea juu ya maji, akamuuliza Yesu, je, naweza kuja? Yesu akamwambia kuja. Petero akatembea, lakini alipokuwa anakaribia Yesu akaona mawimbi, basi akaogopa, akaanza kuzama. Tusome nawe katika kitabu hiko.
Mathayo Mtakatifu mlango mkubwa wa 14 mstari mdogo wa 30. Maandiko yanasema kwamba lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenye imani haba, mbona uone shaka? Petero aliona upepo katika nafsi yake, katika moyo wake akashtuka, akajua kwamba huu upepo ungeweza kunizamisha, huu upepo unaweza kuniangamiza. Na aliposhituka katika maisha yake, aliposhituka katika moyo wake, basi ule ndio wakati ambapo alianza kuzama. Lakini alichokifanya kizuri ni kwamba hakuitisha msaada kwa mtu yoyote, maana alijua kwamba mwanadamu hangeweza kumwokoa. Akapasa sauti akamwita Yesu, na uniokoe. Bwana asifiwe sana. Yesu ndiyo mtu pekee, Yesu ndiye pekee awezaye kutuokoa sisi tunakapopitia magumu ya kila aina, tutakapokumbana na mashaka ya kila aina, tutakapokumbana na upepo wa kila aina, dhoruba za kila aina, mawimbi ya kila aina, ni Yesu tupase sauti kwake, tumwambie atuokoe. Na Yesu ako tayari kutuokoa. Bwana asifiwe sana. Pasa sauti yako, mwambie Yesu niokoe. Yule kipofu Bartimayo aliposikia kwamba Yesu anapita, alipasa sauti licha ya kwamba alikuwa anazuiliwa na wanadamu. Alizidi kupasa sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma. Alipasa sauti hadi Yesu akasikiliza, akasema na aletwe kwake. Yesu akapata kumponya Bartimayo macho, akaona. Alipasa sauti wakati wa shida zake, alipasa sauti katika ugumu wake, katika upofu wake, akapasa sauti na Yesu akamwokoa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, lipo tumaini katika Yesu Kristo. Ni kipi ambacho kimekuliza kwa muda? Je, ni magonjwa? Je, ni ndoa? Je, ni marafiki? Je, ni watu wanaokuzunguka kama jirani, wachawi? Ni kipi ambacho kimekuliza kwa muda? Ni wakati wa kuambia Mungu akuokoe. Ambia Mungu akuokoe. Iwe ni mikono ya adui wako wamekuzunguka, ambia Mungu akuokoe. Yesu atakuokoa, atakusimamisha, atabadilisha historia ya maisha yako. Utaishi maisha mapya, maisha yaliyojaa mabadiliko, maana Mungu huokoa. Mungu huokoa wale wanaomuita, maana anasema kwamba niiteni nami nitaitika. Unapomuita Mungu atapata kukuitikia. Na Mungu huwezi ukamuita wakati wa shida akose kusikiza sauti yako. Kuna shida ambayo inakukumba, utakapoita Yesu niokoe, atashusha msaada mahali pale pale. Sisi baadhi yetu tunapitia shida kidogo kidogo, changamoto kidogo kidogo za hapa na pale, kukosa fedha, tunaanza kulia, maisha yametulemea. Zipo shida ambazo hata utakapoita Mungu sekunde haitaisha kama hajashusha msaada. Lakini zipo baadhi ya shida ambazo tunalialia hapa na pale, Ni vitu Mungu anaangalia, maana ametupa hekima, tutumie hekima yetu kutoka mahali pale. Lakini zipo shida ambayo utakapomwita Mungu atashusha msaada na kuokoa. Tuseme kwa mfano ajali. Ajali ikienda ku happen, utakapoita Mungu kwa imani, Mungu anashusha msaada na kuokoa. Kuna watu ambao wameokolewa na ajali kwa kuita jina la Mungu, and they are now the living testimony. They can testify. They cried out for Jesus and Jesus saved them. There is some situation when you call Jesus, he will not take much time without assisting you. This Peter, when he was sinking, what I know, Jesus stretched his hand immediately and he saved Peter from sinking. Ni hali gani ngumu ambayo unaona kwamba imekulemea? Wengi wamepigwa na shida mpaka wanatamani kujua, kujiangamiza. Wengine wamepigwa na hali ya maskini mpaka mtu anaangalia kwao mpaka haezi amini kwamba huko ni kwao. Bwana asifiwe sana. Mtu amepigwa na hali maskini mpaka hata akitazama kwao hana matumaini hata siku moja atakuwa tajiri, maana mashaka ni mengi. Anaona jinsi hali ilivyosimama inamtia mashaka. Hajui kwamba yupo Yesu ambaye huokoa, yupo Yesu ambaye hubadilisha. Utakapopiga yowe lako, umwite Yesu, niokoe katika hali hii, niokoe katika magonjwa haya, niokoe katika umaskini huu. Hakika mfalme wetu wa mbinguni atashuka na kukuokoa. Haleluya! Mungu wetu yuko tayari kusikiza sauti yetu. Mungu yuko tayari kusikiza tunapomuita, na Mungu hujibu, Mungu hutenda. Yesu hutenda, maana yeye alituambia kwamba na tuombe lolote tutakalo tutakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko tayari kukuokoa. Piga kelele, mwite Mungu katika magumu unayopitia. Ita Mungu akusaidie. Mungu atakuokoa. Na Mungu atakapokuokoa atakuwa amekuokoa. Utakaposoma katika kitabu cha Yeremia mlango wake wa 17 mstari wa 14, maandiko yanasema kwamba uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Mungu akikuponya utaponyeka, akikuokoa utaokoka, maana yeye ndio sifa zetu. Maana tutakapopona tunampa Mungu sifa, tutakapookolewa tunampa Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Mungu yuko tayari kutuponya, na atakapotuponya tutaponyeka. Pasa sauti yako, mwambie, e Mungu wangu niponye, e Mungu niokoe. Mungu atakuokoa, Mungu atakuponya. Maana utakaponena kwa kinywa chako, kwa imani yako, basi Mungu atatazama sauti yako, ataisikiliza na atashusha msaada kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mali ya Mungu, na kwa vile wewe ni mali ya Mungu, basi Mungu atakuokoa, maana wewe ni kazi ya mikono yake. Mungu hapendelei mwanadamu yeyote kuhangaika.
Mungu hafurahii mwanadamu yeyote kuangamia. Mungu hafurahii tunapolia. Mungu hafurahii tunapopitia machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tu watoto wa Mungu, tu wapendwa wa Mungu. Mungu alitupenda zaidi, akatupa Yesu Kristo kama sadaka, kama dhabihu ya kuja kubeba dhambi zetu, kuondoa dhambi zetu. Yesu akafa, akateswa, mradi kwamba sisi tuokolewe. Alileta msaada wa karibu, na ndio maana tunamtazamia Yesu Kristo kwa nyakati zote atuokoe sisi, maana jina lake ni Masihi. Yeye ni mkombozi wa dunia, mkombozi wa ulimwengu. Alikuja kutukomboa sisi. Kila changamoto unazopitia, pasa sauti yako kwa Yesu Kristo akuokoe. Maana sisi tu watoto wa Mungu, sisi tu wa Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi mlango wake wa 10, mlango wake kwa 119, that is Psalms 119 verses 94. The Bible reads, maandiko yanasema kwamba mimi ni wako, uniokoe, kwa maana nimejifunza mausia yako. Wewe ni wa Mungu. Kwa vile wewe ni wa Mungu, Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje kukuokoa wewe. Utakapopitia magumu, mpendwa, na kutia moyo, Yesu katika kiti cha enzi yu tayari. Baba yetu kule mbinguni yu tayari kutuokoa. Ni sisi tu kupasa sauti yetu na kumwambia Yesu tuokoe. Tunazama jinsi Petero alivyopasa sauti yake, akamwambia kwamba Yesu, nazama niokoe. Yesu akaunyosha mkono wake akapata kumwokoa Petero, akaokoka. Yesu yuko tayari kutuokoa mpendwa. Tupase sauti zetu sasa kwa Mungu. Haleluya. Ni kipi kinakusumbua mpendwa, kiasi kwamba hauna amani katika moyo wako? Umeona kwamba maisha yako yamefika mwisho kwenye ukuta. Ni shimo gani umetumbukizwa ndani na adui kiasi kwamba unaona hauwezi ukatoka ndani mwake? Ni wapi ambapo umefungwa? Ni nira gani ambayo umeekewa na adui kiasi kwamba huwezi ukajifungua kutoka ndani mwake? Ni wakati wa kupasa sauti kwa Mungu aliye hai. Mwambie Yesu, niokoe. Yesu, nimezamishwa kwenye mashimo. Yesu, nimefungwa nira, nimefungwa minyororo. Yesu, niokoe, nifungue katika utukufu wako. Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani kwa minyororo, milango zikafungwa zote, lakini walipasa sauti zao kwa nyimbo za sifa. Walipasa sauti zao kule gerezani hadi wafungwa walikuwa wanasikiliza jinsi ambavyo walikuwa wanaimba. Ghafla kukatokea radi, kukatokea ngurumo, kila mikatale iliyowafungwa ikafunguka na milango ya gereza ikafunguka. Hadi yule askari alipotazama akaogopa, maana alijua kwamba wafungwa wote wametoroka, akataka kujiangamiza. Ndipo kina Paulo na Sila wakamwambia, usijiangamize, Yesu yuko tayari kukuokoa mpendwa. Ni kipi ambacho kinakutisha, kinakusumbua? Father, in the name of Jesus, it's now your time to save your beloved children. Kila yeyote uliofungwa, wewe uliozamishwa katika umaskini, katika magonjwa, umezamishwa kwa hali gani? Hiyo hali ambayo umezamishwa ndani mwake, ni wakati wako wa kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuokolewa kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuchimbia shimo na liziba sasa toka ndani mwake kwa nguvu za Mungu aliye hai.
na kutoa kule ulikowekwa. Wengi wamezikwa lakini hawajui. Watu wamezikwa lakini hawajui. Watu wamewekwa katika majeneza lakini hawajui. Unaishi mwili tu lakini wewe mwenyewe haupo, maana hapo ulipo sio mahali ambapo unastahili kuwa. Umezikwa, umenyang'anywa vilivyo vya kwako, umekabidhiwa tu mwili. Utakapotembea ukibahatika kupata kitu kimoja, unajigamba na hicho, lakini hiyo sio sehemu yako. Hiyo sio sehemu yako. Kuna baadhi ya watu wataalamu wanaelewa jinsi ya kunyang'anya watu nyota zao. Watu wamenyang'anywa baraka zao, mafanikio yao yamenyang'anywa. Tunatembea kimwili, lakini sisi ile hadhi yetu yenyewe tulishanyang'anywa kitambo. Zile ndoto zetu zenyewe zishachukuliwa kitambo. Tunaishi hopelessly. Bora naishi, bora niko. Wapendwa, ni wakati wa kuokolewa kwako. Just trust and believe in the word of God. Believe in the Almighty Father, and you are going to be saved in the name of Jesus. Let us believe and pray. Baba wetu Mungu mwema, na kutukuza maana wewe ni Mungu. Baba, neno lako limekuja jinsi ambavyo umekusudia. Baba, tumezama, wengine tungali tunazama Bwana Yesu, tunapasa sauti zetu sasa utuokoe, jinsi Petero alivyopasa sauti yake akasema kwamba Yesu niokoe nazama. Baba, ukanyosha mkono ukapata kumwokoa. Baba, nasi twapasa sauti zetu, tumezama katika umaskini, tumezama katika magonjwa, tumezama Bwana katika ugumu wa maisha, tumezama mfalme wa majeshi katika kazi za gizani, tumezamishwa na maadui, tumezamishwa na mapepo, tumezamishwa na shetani ibilisi. Baba, ni wakati wa kutuokoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali tulipofungwa tunatoka kwa nguvu zako Baba, maana unatuokoa. Kila minyororo zilizotushika Baba zinakatika katika, haijalishi ni minyororo ya aina gani ile Baba, inakatika na tunaokoka katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha kila aliyefungwa, kila aliyezikwa, kila aliyenyang'anywa mafanikio yake arejeshewe sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyeshika nyota zao Bwana, natuma moto katika viganja vyake viungue, achilie nyota zao zirejee katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yarudi, afya zirudi, maisha mazuri yarudi, kuendelea kurudi, ndoa nzuri zirudi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu watakatifu, fungua kila njia, kila mmoja. Baba, unajua haja za mioyo zao, unajua mahitaji yao. Yesu, watendee hisani, watendee mapenzi yako, wapate Bwana kufurahi. Kila machozi futa Bwana, vilio vyao vimefika kikomo katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana Baba unabadilisha hali na maisha ya kila mmoja. Wanaopitia hali ngumu za maisha, Baba wapokee nafuu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ulitupenda, unatupenda na utatupenda milele. Yesu, tuokoe, tusimamishe Bwana katika msingi wako na katika mwamba wako. Asante Bwana, maana Baba umetutendea haki na umetuokoa Bwana. Ni kwa jina lako lenye nguvu Yesu Kristo nimeomba, amen.